Naam, hii ni Glant TV, usisahau kusubscribe chaneli yako pendwa ambayo inakuletea habari kila wakati, kila saha na kila muda ambao vitu vinatokea, vitu vingi kwenye dunia. Bana, dunia imekuwa ni kitu ambacho watu wanachukulia kawaida sana, lakini ndani ya dunia kuna vitu vingi sana ambavyo vimeumbwa na watu wa hatuvijui, tunavijua vichache sana. Basi nakuletea simulizi ya kijiji chetu kinachoitwa Itagutwa. Itagutwa ni kijiji cha ajabu sana ambacho unaambiwa kwa macho ya kawaida utakapopita mtu ambaye hauna macho ya wingi, basi utaona ni mji mmoja mkubwa sana ambao una nyumba nzuri na zenye kupendeza, lakini wenye macho mengi huwa wanaona ni mji ambao haujajengwa kwa tofali wala kwa mawe, bali ni mji ambao umejengwa kwa nyumba za udongo. Kwa wanadhani wengi wanaelewa nyumba za udongo ni nyumba ambazo wanatumia kuvuruga udongo na wakajenga na juu wakaezeka kwa nyasi. Basi bwana, unaambiwa kijiji hicho ni kijiji ambacho kina maajabu makubwa sana. Ni kijiji ambacho huwa watu wabaya wakifika kwenye hicho kijiji huwa wanaungua na moto mkali, kwa sababu ni kijiji kilichowekewa izini na imani ya wamachifu wa kijiji hicho. Basi unaambiwa kuna wakati wa furaha na kuna wakati unakuwa wakati ambao si wa furaha, kwa maana ni kijiji ambacho kinatoa sana kafara, ambayo kuna msimu na misimu wanatoa kafara ya wanyama na kuna misimu na misimu wanatoa kafara ya binadamu. Basi unaambiwa itakapofika wa mtu ambaye mlengwa anatolewa kafara, zinapigwa ngoma nyingi sana, ngoma nyingi, ngoma nyingi zenye shangwe na zenye furaha, watu kufurahia, huku watu wakihuzunika na wengine kicheko na wengine ikawa ni huzuni sana. Basi bana, unaambiwa kijiji hicho ni kijiji ambacho inakuja ishara kubwa ambayo ishara yake inakuwa ni aina ya ishara kama mvua, jua lenye mng'ao zaidi, mawingu yenye kasi na radi zinazopiga kwa nguvu. Basi unaambiwa ukisikia dalili hizo, basi ujue imekuwa ni hatari kubwa. Bengela itapigwa, bengela itapigwa, zendela. Hivyo vyote ni viunganishi ambavyo vitawajulisha kuwa kuna hatari kwenye kijiji chao. Sasa wataamka machifu na kuabudu miungu yao, huku wakiomba sana wageni waliokuja wote wajitokeze mbele ili ajulikane ni mgeni gani ambayo alisababisha matukio hayo. Basi unaambiwa baada ya matukio hayo yakishajulikana mgeni ambaye yeye ndiye alisababisha hayo matatizo yote, basi ataambiwa atoe kafara ambayo ya vitu ambavyo vipo kwenye mwili wake, aidha chochote atakachokichagua kujitoa yeye mwenyewe kwa ujumla, au wakati chochote alichokuwa nacho, kama ni kidole, kama ni sikio, chochote ambacho atahisi kinakatika, basi watakichukua kile wazee na watakiweka kwenye viungu ambavyo wao wanajua na miungu yao wenyewe. Basi kijiji hicho bwana, kuna wakati kinakuwa ni kijiji chenye furaha sana, michezo. Basi bana, pili, kijiji hicho kina sheria kali sana. Unaambiwa unapokuwa na mtoto wa kike ambaye ameshakizi vigezo vya kuolewa, basi unaambiwa kabla ya kuolewa anatakiwa kupelekwa kwa chifu wa hicho kijiji aweze kulala naye siku 7. Baada ya kulala naye siku 7, basi ataruhusiwa kukabidhiwa kwa mume wake. Aisee, ni kijiji cha ajabu sana. Ni kijiji ambacho kina kina mambo makubwa sana. Unaambiwa kijiji hicho mtoto wa kiume atakapofika pia umri wa kuoa atakabidhiwa wanawake 7 ambao kila siku anatakiwa alale na mwanamke mmoja. Siku ya pili anabadilisha mwanamke wa pili mpaka amalize siku 7 hizo, ambapo mke wake yeye yupo kwa mfalme. Ebana, ni kijiji ambacho kina matokeo makubwa sana, kijiji ambacho watu walikuwa wanakifuatilia, kijiji ambacho watu wanalima mazao, lakini unaambiwa huwezi kuvuna mazao kabla hujapeleka kwa chifu wako, au huwezi kupanda mbegu kwenye shamba lako kabla hujaenda kumpelekea chifu akazibariki hizo mbegu. Na unaambiwa bwana mmoja alikuwa yeye ni mgeni, akasema hayo ni mambo ya kizamani, mimi sipeleki mbegu na nitapanda nitavuna. Basi unaambiwa yule bwana alipanda yale mazao na alivuna vizuri sana. Basi akakusanya mazao yake na kujinadi na kusema, sasa mbona nimevuna? Haya, mbona hizo imani zenu sijaona chochote kilichonikuta? Basi unaambiwa yule bwana akarudisha mazao yake nyumbani, akayatenga mazingira mazuri ambao sehemu ya kuhifadhia mazao yake. Unaambiwa kilichokuja kumkuta yule bwana, siku moja akaamua aweze kuuza baadhi ya mazao yake ili aweze kupata fedha ambayo itaweza kumsaidia kwenye mahitaji yake. Lakini alivyoenda kufungua kwenye sehemu ya kuhifadhia mazao yake, alichokikuta ilikuwa ni ajabu sana. Yule bwana ilibidi alie sana. Alifungua na kujiuliza, hivi ni macho yangu au ninaota? Alishindwa kuambia majirani zake. Usisahau kusubscribe chaneli yetu pendwa ili uweze kufuatilia stori ya kijiji cha Itagutwa. Ni kijiji ambacho kiukweli kina maajabu mengi sana ambayo hayawezi kuisha leo wala kesho. Ni kijiji ambacho unaweza ukajifunza kitu, lakini mimi najifunza kitu pia. Kwenye maisha kila mtu huwa anatamba kwenye pande zake. Kwa hiyo usipende unapoenda kwa watu basi ukajikuta wewe ni mjuaji, wewe ni wa mjini, pasipo kujua lile eneo ni watu gani ambao wanaishi. Basi bwana, usisahau kusubscribe channel yetu pendwa. Hii ni Glant TV. Asanteni sana, asanteni sana.